Sisi ndugu mwandishi wa habari ndio furaha yetu. Sasa Simba leo amefunga goli moja. Sasa alama zake inaonekana anaenda South Africa kuzuia. Ya Arabi. Kwa kifupi mimi sina amani ya moyo. Mimi nimewekeza raha Simba kuwa nafungwa. Mimi nakuwa nanenepa kuona Simba na feri katika maisha. Miaka minne anatafuta nusu fainali anaikosa, sisi kwa tunanenepa Wanayanga. Mimi Yanga nimesajili kikosi changu kwa ajili ya kuleta kombe la klabu bingwa. Simba shirikishi akileta kombe tutakaa wapi Wanayanga? Tutapita wapi ndugu mwandishi wa habari? Oh ya Rabbi Mungu Yesu wangu.
Lakini ushindi wa Simba maana yake kwamba anaitangaza Tanzania. Hauoni kama hii ni ina advantage?
Ndugu mwandishi wa habari, unachokiongea ni kweli. Upande wa serikali wanalaa wao, serikali wale hawana timu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye kwake ni furaha, utawala wake yeye analeta kombe, ni heshima kwake. Lakini upande wa timu sisi Yanga kunwa kunwa, Yanga tunaoipenda sisi, hatupendi kuona adui anafanikiwa kamwe. Hatupendi kuona adui analeta kombe. Hatupendi kuona hata kombe la FA. Simba hata kupata mchezaji bora hatutaki. Kuona Simba kwenye ligi anapata hata kiatu hatutaki. Hatuoni kuona anapata hata magoli kwenye ligi. Hatutaki kuona Simba anapiga hata chenga kwenye uwanja wake, kwenye uwanja, kwenye ligi. Sasa anaenda kuleta mwali ile kombe ambao mimi nimeleta medali, Simba ndo alete kombe. Unafikiri mimi nitapenda?
Nadhani Simba ataleta kombe.
Kwa mpira nauona huyu Mpanzu, unavyomuona Kamara, Kibu Denis wanavyopambana na wamewekea masa kubwa, wamewekea mahera. Simba na 70% ya kuleta kombe. Ila kwa Wanayanga, na waomba Wanayanga kokote uliko pige magoti. Omuombe Mungu, kama una hela toe sadaka, kama wewe unajua si nani nani, nendeni kokote kasujudu Mungu, tuombe dua. Simba asichukue ili kombe aende akafia South Africa ili tuwe tuna amani. Wallahi wa billahi mwana Yanga, Simba akichukua kombe hili, Wanayanga tutatemewa mate, vikohozi. Hata tukichukua ubingwa mara 5 mfululizo, Simba atasema nendeni kwenye jengo langu pale nani Kariakoo, nendeni mkaone kombe la CAF. Na ni kweli ile kombe lina thamani. Yaani makombe yote ambayo tumechukua Wanayanga na wana Simba ukiyajumlisha ni sawa sana na kombe lote ambalo atachukua Simba. Sasa namuomba Mungu Simba asichukue hili kombe, nilichukue kwanza mimi. Ndugu mwandishi wa habari, tunapitia mateso, mimi napitia mateso makubwa. Mimi nilipomsajili Aziz Ki mabilioni matilioni, Aucho mabilioni matilioni, wakaniletee kombe kwanza. Sasa Simba hatuelewi Wanayanga kwenye nusu kaingia ingiaje, hatuelewi mpaka hapa huyu mtu kamfungaje South Africa, mpaka leo hatuelewi Simba inakuwa kuwaje. Sisi tunachokiomba, tunamuomba Mungu kwa dua zote na kutoa sadaka. Tunakunyenyekea Mungu, tunakuomba, tunaomba Mungu Simba afungwe, na naombeeni ukweli. Hii ni vita. Yanga na Simba itakuwa vita ya Urusi na Ukraine. Simba atapochukua kombe, sitakubali mwana Yanga Simba nitemee mate. Sitakubali Simba nizomee. Sitakubali Simba niite mnyonge, mimi nitamtia ngumi, nitapomtia ngumi ndo kesi. Simba asichukue ubingwa, asichukue nani, asichukue ili kombe la CAF.
Lakini inawezekana ni woga wako tu kwa sababu mchezo bado unaenda kurudiwa pia South Africa, na umewaona Stellenbosch sio wazembe, sio wachovu kiasi hicho, walikuwa wanashambulia, wameleta challenge langoni kwa Simba. Unadhani Simba ana nafasi kubwa ya kuingia fainali?
Mimi nimeongea ukweli, dalili ya mvua ni mawingu. Kikosi cha huyu South Africa kiko juu kwa usajili. Usajili wake ni bilioni 3 na milioni 800, bilioni 4 point, Simba bilioni 6. Hawa watoto wanajua kucheza mpira, lakini Simba na mbinu za klabu bingwa. Kwa kuwa Simba kaingia mara ngapi? Mara 4. Yeye Simba ni mbovu, lakini ana mbinu za huu mchezo. Huu dogo hana mbinu. Simba atachoenda kufanya, ataenda kuzuia, na akizuia anaingia fainali. Yaani Simba anaenda kuingia fainali, na akitoka huko anamfuata Mwarabu atakuwa ameingia, anaenda kwake, anaenda kuzuia. Simba akija hapa anaenda kumfunga mtu. Simba nampa 70% ya kuchukua kombe la CAF. Nampa 70%, mimi naongea ukweli. Ila Simba asiingie fainali, asichukue kombe. Sisi Wanayanga ni dua zetu. Tumuombe Mungu sana. Tusujudu sana, tumuombe Mungu Simba asiende kokote, lakini uwezo Simba nao, tuongee ukweli. Ana mchezaji, ana Mpanzu pale. Kuna Kibu Denis, naongea ukweli, udogo anadaka. Wanashambulia watu, tumeona kabisa Kibu Denis. Yaani Yanga ndo ya kwanza Afrika, anafuata Simba. Sio kama umenielewa hapo?
Kwa hiyo mimi sijapenda, tujafurahi Wanayanga. Yaani huu ni msiba mkubwa mkubwa kuona Simba anaenda kucheza nusu fainali, anaenda kucheza fainali, anaenda kuchukua kombe. Akichukua kombe, huu ni msiba mkubwa. Maajabu ya Musa sio maajabu. Maajabu sio ya mlimaji anaenda mlimani, sio maajabu. Maajabu sio yani mwanamke anakuwa mwanaume, sio maajabu. Maajabu ya mwanamke anaota ndevu, sio maajabu. Maajabu ni ya leo kuona Simba anaingia fainali au anampiga mtu goli moja. Maajabu ni Simba kuchukua kombe la shirikishi. Kwa hiyo tangu azaliwe Simba hajawahi kuchukua kombe la CAF. Yanga hii ndio itakuwa maajabu. Tutatemewa mate, tutapigwa makofi, tutazomewa na Yanga, tutakubali. Hii ni vita ya Ukraine na Urusi. Wanayanga tutakubali tuzomewe, kwa kuwa hili kombe kulichukua sio kitu cha kawaida.
Sawa, asante sana.
Na mimi nashukuru pia.